E bwana, mambo vipi mpenzi mtazamaji wa Bongo Live TV, karibu tena katika mastori ya town, na leo bwana tupo na stori kubwa kabisa kutoka pande za Instagram ambapo msanii wa Bongo Flava nchini Tanzania, hapa namzungumzia Harmonize, ameendelea kumake headline kutokana na ubunifu wake ambao amekuwa akiufanya mara kwa mara na hasa katika siku za hivi karibuni ambapo amekuwa akishiriki katika matamasha mbalimbali ya kampeni ambazo zinaendelea nchini. Ameandika ujumbe mkubwa sana kupitia ukurasa wake wa Instagram, kitu ambacho kimemake headline kwenye mitandao ya kijamii na watu wengi kuanza kujiuliza kwamba hivi amewaza nini mpaka akaamua kuandika ujumbe huu ambao unaonekana kugusa watu wengi zaidi. Sasa kabla tujaendelea, ili niweze kufahamisha ni ujumbe gani huo na nini maoni ya watu kuhusiana na ujumbe huo, hebu gonga like hapo chini, lakini pia kama ni mara yako ya kwanza kutembelea Bongo Live TV, hebu bonyeza hiyo alama ya maandishi mekundu hapo chini iliyoandikwa subscribe, kisha baada ya ukibonyeza itatokea alama ya kengele, na ibonyeze mara moja, alafu turn on all notifications, na kwa kufanya hivyo utakuwa tayari kabisa umejiunga na familia ya Bongo Live TV na kuwa mtu wa kwanza kabisa kupata update kila tunapokupostia video yetu mpya. Sasa Harmonize bwana, kupitia ukurasa wake wa Instagram ameposti video clip ambayo inaonyesha miongoni mwa show ambazo amekuwa akizifanya nchini, lakini hapa chini akambatanisha na caption ambayo ni ndefu sana ambayo alianza kwa kusema kwamba zimebaki siku 5 pekee, yani kutoka leo hadi kufikia siku ya uchaguzi ambayo ni tarehe 28 mwezi wa 10 mwaka 2020, tarehe ambayo imechaguliwa rasmi na Tume ya Taifa ya Uchaguzi. Akaendelea kwa kusema kwamba siku ambayo tunatakiwa kufanya maamuzi yetu sahihi ya kumchagua kiongozi au viongozi tutakaowapatia dhamana ya kutuongoza kwa miaka 5. Akaendelea na kusema kwamba bila shaka tumepata nafasi ya kuwasikiliza wagombea wote na tumeyaona majukumu yote yaliyotekelezwa. So kupiga kura ni haki yako ya msingi. Akaendelea na kusema kwamba sambamba na hilo nina haya machache ya kusema. Akaweka ile emoji ya kuomba kwamba jamani, nina haya machache ya kusema, hebu nisikilizeni. Akaendelea na kusema kwamba siku zote thamani ya kitu huioni mpaka pale inapopotea. Kwamba yani thamani ya kitu mtu huwezi kuiona mpaka pale kitu hicho ambapo kitakuwa kimepotea au kimetoweka, kwamba huwezi kukiona tena, ndo hapo sasa utapoanza kutambua thamani yake ilikuwa ni nini. Harmonize akaendelea na kusema kwamba na hiyo ndiyo hali halisi ya binadamu yeyote, kwamba kitu pekee ambacho natembea kifua mbele na kujidai au kujinadi pamoja na kuinadi nchi yangu Tanzania ni amani pamoja na upendo tulionao. Ndoto yangu ni kuona huu upendo na unarithiwa na vizazi na vizazi. Mungu anatupenda na anatuonyesha mifano nchi za wenzetu jirani. Ni maneno mazito ambayo ukianza kuyatafakari unajiuliza kwamba aliwaza nini, amewaza nini huyu mwenzetu? Na hapa akaendelea na kusema kwamba tunaona jinsi watu wanavyopata shida katika siku za machafuko. Akaweka alama ya mshangao kutulia, alafu kisha akaendelea na kusema kwamba nichukue fursa hii kuwaomba ndugu zangu, ifikapo tarehe 28 ya mwezi wa 10 mwaka 2020, basi toka nenda kapige kura, endelea na shughuli zako ili kuijenga Tanzania bora na yenye upendo. Ukiona kikundi au mtu anakusudia kuvuruga amani, basi usisite kumripoti au kumchukulia hatua. Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Afrika. Bwana, huo ndo ujumbe alioandika msanii Harmonize kupitia kwa site ya Instagram, na umepokelewa kwa maoni tofauti tofauti na mashabiki zake, ambao watu wengi wanajiuliza kwamba bwana Harmonize bana ni kipi alichowaza, kipi kimwingia kwenye akili yake mpaka akaamua kuandika ujumbe mzito kama huu, ambapo wote tunafahamu kwamba zimebaki siku chache kuelekea uchaguzi mkuu. Sasa akaona kwamba asichelewe, wacha atoe neno la kwake moyoni ili aweze kutoa kama ushauri kwa vijana wenzake pamoja na Watanzania wote kwa ujumla kuelekea uchaguzi mkuu.
Ambao ni tarehe 28 ya mwezi wa 10 mwaka 2020, ambapo kutokana na posti yake ameeleza kwamba zimebaki siku 5 tu kutoka sasa. Hivyo ametoa wito kwa watu wote kujitokeza kuhakikisha kwamba wanatimiza haki yao ya msingi kabisa kuchagua viongozi wanaowapenda, maana tayari wamemaliza kusikiza sera zao. Sasa kilichobaki ni kwenda kufanya maamuzi katika mazingira ya amani kabisa, kwamba hakikisha zoezi zima linafanyika kwa amani ili kuilinda nchi yetu. Kwa hiyo hayo yalikuwa ni maoni yake au ushauri wake ambao ameutoa kupitia page yake Instagram, ambapo umepokelewa tofauti tofauti na mashabiki, ambapo kila mmoja ameonesha mawazo yake kwamba ni kwa namna gani anaunga mkono kile ambacho amekizungumza Harmonize. Lakini wewe pia mpenzi mtazamaji wa Bongo Live TV, ninaamini kabisa kwa upande wako upo pia na maoni yako ambao unaweza kuchangia kuhusiana na posti hii ambayo ameposti Harmonize kupitia kwa ukurasa wake wa Instagram. Unaweza ukatueleza kwamba sehemu hiyo uliopo umejiandaa vipi kushiriki katika uchaguzi huu mkuu, na umejiandaa vipi kuhakikisha kwamba tunailinda amani ya nchi yetu ambayo tumerithishwa kutoka vizazi na vizazi, kama ambavyo ameelekeza au ameelezea Harmonize, kitu ambacho kina ukweli ndani yake, maana Tanzania ni nchi ya amani. Sasa wasanii mbalimbali wanatarajiwa kwamba kipindi hiki wataonesha kwamba wao ni mstari wa mbele katika kutuongoza kuelekea katika uchaguzi huu, ili kuweza kushawishi watu wote waweze kujitokeza kwa ajili ya kwenda kupiga kura na kuchagua viongozi ambao wataongoza nchi yetu safi kabisa. Sasa hizo ni trending ambazo zinaendelea kwenye mitandao ya kijamii huko. Nikaona hebu ngoja nikusogezee hapa wewe mpenzi mtazamaji wa Bongo Live TV ili uweze kuipata habari hii kiundani zaidi na kuweza kuona kwamba wewe unaweza kuwa na mchango upi au na maoni gani kuhusiana na hili. Sasa hebu dropisha comment yako hapo chini kuhusiana na hiki alichokizungumza Harmonize, alafu mimi kama kawaida nitapita nacho kwenye post inayofuata. Lakini pia kama wewe ni mara yako ya kwanza kutembelea Bongo Live TV, hebu bonyeza hiyo alama ya maandishi mekundu hapo chini iliyoandikwa subscribe, kisha baada ya ukibonyeza hiyo alama yatokea alama ya kengele, na baada ya kutokea bonyeza mara moja alama hiyo, na kwa kufanya hivyo utakuwa tayari kabisa umejiunga na familia ya Bongo Live TV na kuwa mtu wa kwanza kabisa kupata updates kila tunapokupostia video yetu mpya. Lakini pia ukishare na kucomment utakuwa umetisha zaidi mtu wangu, maana wewe ni supporter namba moja wa Bongo Live TV na ni mwana familia. Karibu sana hapa Bongo Live TV kwa ajili ya kupata update zote mpya ambazo zinatokea katika mitandao ya kijamii na mazingira ambayo yanatuzunguka kutoka macelebrity mbalimbali na watu mashuhuri nchini. Na jina langu naitwa Avogadro, mpaka wakati mwingine.